Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah alqaimi bihuquqillah. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsalie mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, aliyesimama kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu, alqaimi bihuquqillah. Ma dhaqat, hakuna shida, au tumia hata lugha ya kisasa, hakuna matata, illa wafarajaha Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu hiondosha. Mtume alituambia hata shikio lako likikuvuma basi ni swalia. Asoelewa atakwambia sendi kupiga bomba, mswalia Mtume ndio litapona. Huyo tumweke kando, hatuna zita naye sisi. Lakini Mtume atuambia idha tannat udhunu ahadikum falyusalli alayhi, shikio tu liki wa idha khadirat rijlu ahadikum falyadhkur ahabba alkhalqi ilayhi, guu likifaganzi mtaje mpenzi wako.
Sallu ala Muhammad.
Tunaye mpenzi zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Abu Bakar, bika abdau, kwanza nitakuanza wewe kat, sitoki kipini, natoka Malindi. Lakini kwa kule kuzoea, huyu hakosekani mahala, yeye umekuya hapa, basi atoka kipini na taabu zote. Sikuenda, nalilala hapa yana, na sababu nalikuwa nina mauidi, nimeagizwa kumuona daktari, yani kumuona mikanika. Si nimeambiwa mimi ni full four wheel, hizo wheel zenyewe zitakutengezwa. Mungu azirahamu zilobaki zikazwe vikazwe. Simwaniona ushikwa mpaka nishikiliwe. Insha Allah Taala hili litawapa wale walionitia salamu kipindi, tumekukosa tumekukosa, kweli umenikosa, lakini huku huonekana nimekwenda. Basi wa makhafi elostamana makubwa zaidi atakayokuambia. Qala Taala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, wa amma bi ni'mati rabbika, neema ya Mola wako ijadidishe, sio uitaje. Hadith min alhadatha. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mola subhanahu wa ta'ala, na maudhui ni marefu sana, lakini ni lazima yafanyiwe mukhtasari, tuondoke na yale walioyadhania vijana zangu au wendani wangu, tutapata mafaida na nini inshallah. Inshallah. Mola ametuwekea Qur'ani, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifa. Tueleweni vizuri kwamba Qur'ani kwa ufupi ni uongozi na ni pozo, si dawa. Qur'ani ni uongofu na pozo, haifasiriwi wa shifaa na dawa. Hapana, dawa waweza kutumia usipone, lakini ukipowaponesha ni kupona tu. Na bila kutaulisha mengi, kila Muislamu afahamu kwamba Qur'ani katika upande wa pozo shifaan, yaponesha maradhi ya dhahiri na ya batini, ya nde na ya ndani. Je, kuna maradhi ya nde na ya ndani? Naam. Maradhi ya nde ni haya tuyaiwao, na maradhi ya ndani ni yale yaliyomo ndani ya nyoyo. Ndio Qur'ani ikatuambia washifaun lima fi sudur. Na dhambi ni ya ule ule, kuna dhambi za dhahiri, kuna na dhambi za ndani. Akatutaka Mola alipotuambia wadharu dhahira alithmi wa batinahu, acheni madhambi ya dhahiri na ya ndani. Kila kitu kina nde na ndani, chochote. Sasa basi Mola alipotuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, tuliani huko neema ya Mola wako fahaddith. Ukisema izungumze umesema, lakini Qur'ani ina mengi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ifanye pia shay'un hadith. Neema aliyokupa Mwenyezi Mungu ijadidishe, ifanye upia, ifanye upia. Na majlis kama haya ni fursa japo ndogo ya kuonyesha kwamba sisi tuna dharura hizi neema zetu tuzijadidishe, sio tuzizungumze, zijadidishwe, zifanywe upia. Wa amma bi ni'mati rabbika Fahadith. Min atahdithi itakuwa ni kuzungumza, lakini min alhidatha fanya upia. Na upia ni dharura aliyoiweka Mola kutuwekea sisi alipotuuliza, hamtaki heshima nyinyi wana sisi Waislamu, malakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini nyinyi hamtaki heshima? Waqad khalaqakum atwara, tumeumbwa kwa mabadiliko, ni lazima tubadilike, na hakuna soliyua hilo la sisi kubadilika, na hakuna soyua. Mfuko wangu uko huko. Tukizisoma tarikhi kwa jumla, watu walikiishi kwenye mahema ya magozi na makanda, na yeo tumebadilika mpaka tuna nyumba za ghorofa 100 wa shei. Ni tauri hiyo. Basi na kila kitu kile chalikuwa namna ile na sasa ni namna ile, utaona sio. Huu ni ulimwengu wa mabadiliko. Katika kubadilika tuweza kuyaona mambo tukaona si Uislamu na ni mazuri. Hakuna lilokuwa zuri ila ni la Uislamu. Hiyo ni itlaka, ni moja kwa moja ikubalike. Hakuna zuri lolote liliyoko duniani la kuwafaa watu ila ni la Waislamu, na ndilo umbo alolitaka Mola alipotuambia fitratallahi allati fatara an-nas ala. Hii ndilo umbo alotupa. Je, tukiliona yambo ni zuri hatukulifanya mpaka baadaye, kosa huwa liko kwetu, ima tulikuwa hatuyalifahamu au hatuyayua namna kulitekeleza, lakini itlaqan, moya kwa moya, hakuna zuri lolote ila ni la Waislamu. Tukinena haya ndio tutafahamu Uislamu wetu kulingana na Qur'ani yetu ni dini yenye kitabu muhaimin wa muhaiminan. Qur'ani ni muhaimin, halizuki yambo ila Qur'ani ishafinika, imekava kwa lugha ya kisasa. Sasa ni kulishika maadamu lile yambo ni zuri, na hatuna budi tupende, tuize, tuyashike ambayo ni mabadiliko, au gari itatuata nyuma, gari utaiwata nyuma, itatupotea, msafara utakwenda. Sisi tumshukuruni Mwenyezi Mungu, mimi hasa kuwekewa huku na huku mwenye kunihifadhia. Sisi twapigwa na hakuna mmoja mwenye kukanusha kwamba lau ukauliza ulimwengu mzima dini inayopigwa ni ipi, utaambiwa ni Uislamu. Hilo halina shaka. Zalikuwa hizo komunisti shuyuia zikafeli, na hata rasmalia imefeli, wakaona hakuna kilichobaki ila ni Uislamu. Sasa wapigwa kwa kila ndia, na hilo hakuna asofahamu. Sisi huona twapekwa mbee, lakini twakoseshwa mengi. Tumeziona sisi zuo za walimu wetu, vijana walikisomeshwa asubuhi, wakiinamisha zito, wakapewa cha kupewa, saa fulani henda skuli, zilikuweko skuli. Tutahamalini, tupelelezeni. Sasa wallahi hatuna nafasi ya kumpeka kijana skuli, atakiwa kabla yuo haliyatoka. Wengine mpaka hutoka nao wale vijana kuchelea hatari ya barabarani, watu hawayatoka. Amekuwa kijana hutukuliwa kabla tului shamsi ila ghurubiha, toka jua halijatoka mpaka limezama juu, amerudi na pani ya zitabu. Hii serikali ambiwa ni yetu, na wenye serikali wameingia hivi sasa. Naam, ni yetu. Sasa lituwekalo ni nini? Hatuifahamishi serikali umuhimu wa dini. Serikali tafuta amani, bila dini kuna amani? Wala dunya liman lam yuhidina. Serikali, bali sio serikali, sisi tuliowachagua nyinyi. Ikiwa kuna watu waliwachagua kwa ajili ya tupa ya soda au gora ya leso, yataka tufahamu kuna watu wamewachagua. Musimame amana kwa Mwenyezi Mungu, musikizwe musisikizwe. Serikali, wewe walingania dini, wafanya mambo kadha wa kadha kuleta amani. Amani kwanza ni dini. Toka lini kijana we hapati hata dakika moja ya masomo ya dini? Tutabadilisha vipi na hatuna nafasi ya kubadilisha? Tumebanwa, husi hata la kunena. Serikali yatupenda, serikali yatupenda, na imelazimika kwetu kupwani kuwalipa makadhi, kuwalipa walimu wa dini, na hayo ni hakika. Hatuna wakati wa kwamba hebu tupe dalili yajulikana, lakini serikali yatuambia sasa sisi tuwape mishahara makadhi, Tayib, tutawapa. Tupeni shahada zenu, tupeni shahada.
Talipwa tu. Shahada zetu zimekuwa hazikubaliki. Serikali yatuambia zile shahada hatujui ni za shababu. Unajua kuna mitindo ya shababu eh? Ni za shababu hizi au ni za wale wenye kupiga marasasi misikitini. Jengani baraza, sio baraza kuu wala baraza la fatwa wala baraza la, jengani baraza na limejengwa, muweke barnamaji yenu ya masomo yenu ya dini, na serikali itawalipa, na shahada tutaiona hii yatoka katika zile madrasa ambazo zimesajiliwa. Na serikali yatuambia siku zote, njooni musajili madrasa zenu. Sisi siendi kusajili mimi, nitakutawaliwa, nimehunyang'anywa. Sio. Serikali yatuambia tukijua madrasa hii imesajiliwa, tutaifahamu kwamba hii madrasa sio madrasa za fujo. Sisi tumewekewa mabadiliko, lakini tuogopa. Si hilo tu, madarisi zetu sura zipigwao, serikali ilitaka makadhi, zikapekwa mahizo application talab, madrasa zetu zalikoseshwa, na kuna ushahidi wa kutosha. Zikapewa madaris ambazo kwamba hazina sera, hazina mbweno, hazina tarika, hazina chochote. Na hoja iliyotolewa ni kwamba hizi madarasa hazijulikani, hata serikali hazijui, hata hazikusajiliwa hizi. Na ukiangalia kweli hatukusajili. Kisha hata juu ya kusajili, na sisi tunazo shahada na shahada zetu zina thamani, lakini ikiwa hazikupata muadala hazikubaliki. Riadha ina shahada, Mambrui ina shahada, hapa ina shahada, pale ina shahada, pale ina shahada, lakini kila mmoja ni hodari kuingia seba, tengeza shahada ya maua, shapata. Zikipimwa kwenye kipimo cha masomo hazikubaliki, tutapewa vipi kazi? Serikali yeo imetuwekea nafasi, hata ukiwa wewe una maarifa ya form 4 tu hutokoseshwa kazi. Sasa tumeanza kugundua, hey, haja mtendeni, twende wapi? Umma tusihadaane. Tumeona hatuna budi tukisome Kizungu, na hilo halikanushiki. Kwa ajili ya tukisomeshe hii markazi hapa iliyoko na pangine na pangine na pangine, tutie Kizungu, si Kizungu tu, tutie. Watu wa nyuma walikuwa wakiwa na hofu juu ya mashule kwa tabia zile za ukosefu wa imani, lakini sasa tunayo nafasi sisi. Mtume tuweza kunena ndiye wa mwanzo aliofundisha vijana Kizungu. Kama hamtujui tarikhi tuisome. Alikuwa Madina, akawaamrisha maswahaba, kajifundisheni lugha ya Kiyahudi, kajifundisheni lugha ya Kinasara. Man taallama lughata qaumin amina min makrihim. Haya tukinena tukisha kuwapeka skuli hawa tutawakosa. Tuwekeni wenyewe katika skuli zetu, tuwekeni nahji. Maadamu serikali ataka uchache wa Kizungu, ukiwa nacho utapewa wadhifa, na sisi tutataka wadhifa. Masala haya ni marefu sana, hayatukui hizi dakika moja au mbili. Na hapa tulikuwa tumepangwa na saa isitulu, saa isitulu, yani isiwe tawil, isiwe ndefu. Isipokuwa nitaomba kwa vile kwamba wewe ndiye mwenyewe, hatuna budi na mkubwa wetu, gavana wetu Mikuya hapa, haitakuwa ni sawa ingawa tena salala kutewana masharifu watupu hapa mwenye baba Izudini Mahdali, basi ngaa hata mmoja basi jamani, hatupati lisiweko katika mawazo hilo haliko. Sisi ni darajati. Kwanza tulikuwa ni ndugu sisi, namaliza. Kwanza tulikuwa nani? Ni ndugu, na undugu una maana mengi. Wa kuntum ala shafa hufratin wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bini'matihi mukawa ikhwan. Kwanza tulikuwa ni ikhwan. Ikhwan hata mimi na wewe ni ndugu kibinadamu, lakini Mola kaipandisha daraja. Innamal mu'minuna ikhwa, si ikhwani. Innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu baba na mama. Kabla tujasoma dua, likiwa ombi hili litakuwa ni sawa. Hadithi ni nyingi na aya ni nyingi. Akia mtukufu wenu mtukuzeni Said Abdul Samad, kitaka kunena alaka yangu mimi na yeye, kinena mimi ni ami yake, sikukosa. Kina saba kitangamano. Mamangu alimkalia eda Sharif Taibu. Sharif Taibu alimzaa Sharif Abdallah. Sharif Abdallah kamzaa Sharif Nasiri. Sharif Nasiri kamzaa huyu. Lakini tuwate nasaba za kizazi, tuje katika innamal mu'minuna Ikhwa, Waislamu ni baba na mama. Tafadhal habibina, kama gavana wetu, kama ndugu yetu.